Swali ni gumu lakini ni rahisi.
Aha.
Yeah. Pale tunapokuwa tunafeli, pale tunapokuwa tunawaza mambo mengi kwa wakati mmoja.
Mhm.
Kikubwa tu kinachotakiwa kama umeamua kufanya kazi fulani,
Mm.
unatakiwa kama umeamua yani kufanya kwamba niwe nifanye biashara, nifanye mziki.
Mm. Yes.
Ukisema kwamba ushike mambo mengi kwa wakati mmoja, ni kweli lazima kitu kimoja kikuponyoke.
Kwa hiyo hiyo ndio wake inasababisha kwa watoto wa kike.
Sio hiyo, vipo vingine ambavyo labda kwa muda huu sivikumbuki, lakini mi nachoamini kwamba umeamua kufanya kitu, so ni kuzingatia tu, ndo navyoelewa yani.
Moja ya interview ambazo nazozifanya na watoto wa kike huwa wanasema rushwa ya ngono inaturudisha nyuma. Maproducer, ukienda kwa producer anakuambia dada, kama unahitaji ngoma yako nitoe. Kwa upande wako hii changamoto ushakutana nayo?
Nini?
Yaani umeenda studio, japo sijajua kwamba kazi zako zote umezitolea katika studio ya Misungu Record ama kuna zingine ambazo umezitolea katika studio zingine. Wadada wanasema kwamba, yani wadada ambao huwa wanafika katika studio zetu wanasema maproducer wanatusumbua. Producer akifika anakutaka, producer akifika anakuambia ili mradi ngoma yako nitengeneze vizuri. Kwa upande wako hii changamoto ulishakutana nao tangu umeanza harakati zako za muziki?
Hapana, sijawahi kukutana nayo.
Ndio. Studio ambayo unatolea nyimbo zako ni studio moja, si ndio?
Ndio,
Aha. Kwa hiyo producer wako ndio huyu.
ndio.
Ah, hanaga hayo mambo mambo meusi.
Kiukweli hana.
Okay.
Yeah.
Bana, sasa huyo ni Diana, mmoja kati ya wadada ambao wapo katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Na bado napiga naye story. Diana, hebu naomba unishirikishe.
Ndio.
Naomba uniambie kwamba katika muziki wewe kwa wewe umeanza lini muziki? Yaani rasmi kuingia katika huu muziki mwaka gani?
Ni mwaka huu 23.
2020, 23. Ndio umetoa kazi zote hizo saba.
Ndio.
Kuna mtu nyuma yako labda ambaye huwa anaimba, labda nyumbani kuna watu ambao ni waimbaji, ama kwa upande wako hiki ni kipaji tu wewe kama wewe kilikuja?
Ndio. Kwetu hamna waimbaji, ni mimi tu.
Wewe kama wewe.
Ndio.
Kwenye wasanii wa Bongo Flava unaowasikiliza, kuna msanii yote ambaye alishawahi kukushawishi, yani akakuvutia na mpaka ikapelekea wewe kutamani kuingia katika muziki?
Ndio.
Kuna kama nani?
Ni msanii aliyesajiliwa nahisi kama sio mwezi wa 12 hivi. Yami.
Anaitwa nani?
Yami.
Yami.
Yupo mko naye pale pale kwenye
Ipo kwenye lebo ya Nandy.
Na ndio.
okay, ana huyo ndo anayekuinspire sana na kuvutia.
Ndio.
Aha. Watoto wa kike changamoto kubwa ambayo wamekuwa nayo ni nyumbani. Nyumbani umetoka, hakuna mtu anayefanya muziki, hakuna mwimbaji wa kwaya.
Ndio.
Yaani ule ushirikiano wazazi nyumbani wanavyokuona wewe inakuwaga ni changamoto kwako wewe, yani nyumbani wanakuchukuliaje unavyofanya mambo ya muziki tena Bongo Flava, wanakuchukuliaje nyumbani?
Wananichukulia ni kama kazi, yani kama kazi ni kazi kama kazi nyingine tu.
Okay. Hakupata changamoto yoyote wakati unaanza?
Hapana.
Kuna ushirikiano wowote ambao unaopata nyumbani
Ndio upo.
kwa baba au mama?
Ndio.
Wanakupatia support vizuri?
Ndio.
Aha. Nataka nifahamu nani ambaye anakushika mkono, yani anakumanage, anakulipia pesa ya kurekodi kazi zako?
Ni babangu.
Aha.
Ndio.
Kumbe baba alikubali kabisa akasema mwanangu utakuwa nyuma yako.
Ndio.
Aha. Kwa hiyo ndo anafanya kila kitu.
Ndio.
Kwa upande wako baba huwa anakuambia vitu gani? Huwa anakushauri vitu gani kuhusiana na huu muziki?
Vipo vingi.
Ndio. Maana unajua mara nyingi ukutana na mtoto wa kike ukamuuliza akwambia, kwa kweli baba ananiambia hivi na hivi na hivi na hivi. Hebu tuambie sasa Diana, matarajio yako katika muziki wa Bongo Flava ambao tayari umeamua kuingia ni yapi? Kwamba umepanga kuwa nani, umetarajia kufika wapi, vitu gani ambavyo unavitamani kuvifanya katika miaka mbele inayokuja kama wasanii wengine ambao tunakuwa tunawaona?
Ndio, natamani kufika mbali.
Mhm.
Natamani sana sana.
Okay. Kuna Msanii ambaye unatamani ulishawahi kumuona labda Bongo Flava au wa Mambele kule, anafanya vizuri, kuna kina Lady Jaydee, Lacey, kina Zuchu, kina nani. Kuna mmoja ambaye labda ashawahi kuvutia ufike kama yeye ambapo alipo yeye?
Ndiyo, Nandy.
Okay. Unatamani kufanya kama yeye.
Ndiyo.
Aha. Bana, umemsikiliza ni mtoto wa kike Diana ambaye tupo naye katika studio za Radio Smart FM kwa siku leo, na amezungumza vitu vingi sana. Amezungumza, moja kati ya kitu nilichokipenda ni support kutoka kwa wazazi, kwa sababu wazazi wanafahamu kwamba kazi ni kazi na wameamua kumsupport mtoto wao. Kwa hiyo ni jambo jema. Bana, nizungumze na Mr. Director, nizungumze na producer mwenyewe ambaye kwa siku leo ameamua kutuletea msanii wake. Producer.
Naam boss.
Bana, tumemsikiliza vizuri mtoto wa kike Diana.
Ndio. Sasa.
Ukiangalia kwa namna ambavyo amekuwa akija studioni kwako, ama jinsi ambavyo alivyokuwa akija studioni kwako pale kufanya kazi, ukiangalia ushirikiano ambao anaopata kwa wazazi wake, kwa upande wako kama producer, kuna kitu gani ambacho hasa umekuwa ukikiona hasa kwa wazazi wake? Wamekuwa wanakupa ushirikiano wazazi ama kumekuwa kuna changamoto?
Kwa upande wa wazazi mi naona hamna changamoto yoyote kabisa. Ushirikiano upo mzuri tu, na wao wanahitaji pia tusogee kutoka kwenye hatua tuliopo tuende hatua nyingine. Kwa hiyo support ya wazazi pia ipo kabisa vizuri, haina shida.
Yes.
Ndio.
Amesema ameanza mwaka huu kazi.
Mwaka huu
Ndio kaanza rasmi.
kaanza rasmi nahisi kama mwezi uliopita.
Okay. Na kwa upande wako leo umekuja naye, kuna mikakati yoyote ile labda ambayo umepanga kama producer labda ya kutengeneza crew ama kutengeneza label kwa ajili ya wasanii, ama ni msanii ambaye umekuja naye kumtambulisha tu kwa ajili ya studio yako?
Ndio. Huyu kwa sababu sikuandaa hivyo vitu, ila nikaamua tu.